Tulipoishia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Sabra, ama waweza kuita Dangerous Love, ni pale ambapo Sabra alishangaa mno kuona Hasani ameshika uso wake huku akimtizama usoni mwake, ndipo akamuuliza kwa sauti ya upole, vipi? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii. Basi nikulete katika sehemu ya tatu ya siku ya leo tuweze kujua ni nini ambacho kilijiri katika ukurasa huu wa siku ya leo, na simulizi yetu nzuri kweli kweli yenye mafunzo mengi ambayo naamini kuna jambo utajifunza. Yaani usipojifunza hapa basi sijui ni wapi ambako utakwenda kujifunzia. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante sana kwa kumchagua Binti Trishi. Karibu sana. Hasani alimtizama kisha akasema, hapana, nilifanya kosa kukuleta hapa. Sabra alitabasamu na kusema, hapana, nipo sawa. Hasani akiwa bado akimtizama, ndipo mama alipotokeza na kufanya wote washtuke, hususani Sabra, mpaka akadondosha lile boksi la huduma ya kwanza na vitu vyote vikamwagika chini. Kuna nini kinaendelea hapa? Mama aliuliza kwa sauti ya ukali sana. Hapana madam, ni nyamaza wewe. Haya, potea hapa. Sabra bila kupoteza muda alinyanyuka na kuondoka pale na kumwacha Hasani na mama. Kijana wangu, unafanya nini? Aliuliza mama huku akikaa karibu yake. Hapana mama, niliumia kidogo. Oh, kijana wangu, una shida gani lakini mpaka unajiumiza hivi? Akamgusa kidogo. Ash, naumia mama, alisema Hasani. Sasa inakuwaje una mazoea na huyu binti? Hapana mama, kwanza niache nikapumzike, alisema Hasani huku akinyanyuka na kuingia chumbani kwake na kumwacha mama pale. Kijana mjinga sana huyu, ngoja na huyu niende. Ndipo mama akanyanyuka na kwenda moja kwa moja chumbani kwa Sabra na kumkuta anajiandaa kulala. Sabra alishtuka kumuona mama ndani, ndipo akasema, madam, wewe una akili au kichaa? Hapana madam, sijafanya chochote kile na Hasani, ila. Kabla hajamaliza kuongea, mama alimshtua na kibao kimoja kitakatifu mpaka mtoto wa watu akaanguka chini. Sabra alimwangalia yule mama huku mkono wake ukiwa umeshika shavu lake, ndipo mama akamsogelea pale na kumwambia, kaa mbali na Hasani, tena muogope kama mdudu, kwa sababu ndoa yako ilishapita na mwisho wake uliishia pale uliposaini, ndio ulipokuwa mwisho wake. Sabra alijikuta machozi yakimtoka mashavuni mwake. Hapo ndipo maneno ya mama yalimzibua masikio na kukumbuka ile siku ya kwanza kuingia ndani pale alipokelewa na karatasi na yeye bila kujua alisaini. Na baada ya mama kuongea hivyo aliondoka na kumwacha Sabra kwenye taharuki hiyo. Ndipo Sabra alipojikunyata pembeni kabisa ya chumba na kuanza kulia kwa kwikwi, huku akikumbuka kijijini kwao na bado alikuwa anampenda hisani wake aliyemwacha bila hata kumuaga. Hakika ilimuuma mno. Hanifa akiwa ndani na kujiandaa kulala, ndipo mume wake Halidi alitoka bafuni akamuuliza, Halidi, mume wangu. Ndiyo mke wangu. Hivi kwa nini unaniumiza? Halidi alishangaa maneno ya mke wake, ikabidi aulize, kwa nini mke wangu? Umenunua saa mbili, moja ya Sabra, na nilipokuuliza ukuniambia, ukatoka ukaenda kumpa, na haikutosha ukamvalisha kabisa. Halidi alitabasamu na kusema, sasa mke wangu, mbona ni jambo la kawaida tu jamani. Ni kawaida eh? Ndio au vipi? Unakosea mume wangu, unajua. Halidi aliona ni jambo la kawaida, lakini kwa mke wake lilikuwa kubwa mno. Ndipo alipomsogelea na kumkalisha kitandani na kusema, nisamehe mke wangu kama nimekosea, maana nimeona unakwazika sana kumwona Sabra hana mavazi mapya, ndo nimefanya hivyo. Najua hilo Halidi, ila nini mke wangu? Halafu sijali sana maneno ya mama, mimi sijafanya hivyo na wala Sabra hana hiyo tabia.
Hanifa alibaki akimtizama usoni tu mume wake huyo, maana hajui anachokitaka ni nini kwa mume wake. Upande wa kijijini, Hisani alionekana akielekea mtoni, ndipo alipomwona rafiki yake anakuja upande wake, alimsalimia. Mambo bro. Safi tu, niambie kaka. Safi tu, ila bro, hapa ishu ipo, ila unahitaji ujasiri kweli. Nini tena? Hisani aliuliza. Kuna bro amekuja hapa, ana mali kweli, amesababisha huko mjini. Sasa alikuwa anataka mtu ambaye atamficha mpaka pale hali ya hewa ikitulia ndo aende, ila anatafutwa kweli kweli. Hisani alimtizama na kuanza kuondoka, ndipo rafiki yake akamuuliza, vipi bro, mbona unaondoka? Kweli ndugu yangu, hunipendi kabisa. Kwa nini bro? Yaani huo ni mzigo wa wizi, halafu unataka na mimi nishiriki? Hapana, siwezi. Siwezi kabisa, alisema Hisani huku akishika njia ya mtoni na kuondoka. Ah, yani ushazoea kulima wewe na utakoma sana hapa kijijini, na ndio maana wakamchukua wenye pesa. Hisani aligeuka na kumtizama kisha akamuona hana maana na kuelekea zake mtoni. Asubuhi palipokucha, Sabra alishtuka na sauti za ndege dirishani mwake, ndipo aliponyanyuka pale chini, maana alilala pale baada ya kulia sana. Ndipo taratibu alisogelea dirishani na kuangalia na kuona ndege wazuri mno. Ndipo mlango ukafunguliwa na kuingia yule mfanyakazi aliyemletea nguo hapo mwanzo akisema, umelala mpaka saizi au umesahau sheria za humu ndani? Hapana, ila sijisikii vizuri, alisema Sabra huku akikaa kitandani. Vipi, una nini? Alimuuliza na kukaa pembeni yake. Sijajua, ila sipo vizuri, pia usimwambie mama, nitajitahidi kufanya kazi. Hapana, wewe unaumwa. Hapana, twende nje, alisema Sabra huku akimshika mkono ule mfanyakazi na kutoka nje wote. Ni kweli Sabra hakuwa vizuri hata kidogo, ila hakutaka kujionyesha kwa yote yule humu ndani, maana alimwogopa kila mtu. Alipokuwa anashuka ngazi na kuelekea jikoni, ndipo alipokutana na Hanifa mke wa Halidi, akamsalimu. Asalamu alaikum dada. Ni nzuri tu, Hanifa alijibu kimkato, kwani hakuwa kama mwanzo alivyompokea, alijibu shortcut, kisha akatoka na kuacha chai jikoni. Sabra alimwangalia tu bila kusema kitu na kuendelea kufanya majukumu yake ya kila siku. Wakati akiendelea na kazi zake jikoni, chai aliyoiacha Hanifa ilianza kumwagika, ndipo akaona sio vibaya akaitoa, maana ilikuwa tayari kabisa kuiva. Pembeni yake aliona kibirika alichokiandaa Hanifa pamoja na kikombe, ndipo akachukua chai na kuiweka kwenye birika vizuri kwa usafi kabisa. Ndipo akatoka sebuleni huku akiwa ameshika tray ya chai na kumwona Halidi akishuka ngazi na kukaa kwenye meza ya chakula. Halidi alipomwona Sabra alifurahi, maana anapenda kumuona, lakini Sabra akataka kurudi nyuma, maana Hanifa alishamwambia akae mbali na mume wake. Ndipo Halidi akasema, hapana, njoo tu. Sabra alimwangalia kisha akasogea mezani na kuanza kumwekea chai hiyo. Wakati yote hayo yanaendelea pale, Hanifa ndo alikuwa anatoka chumbani na kuja sebuleni, ndipo akakuta Sabra akimwekea chai mume wake, huku Halidi akiwa mwenye tabasamu pana tu. Hanifa akiwa yupo juu akitizama tu bila wao kujua, ndipo taratibu alipoanza kushuka ngazi na kwenda walipo. Alipofika hakuuliza mtu, alichukua kile kikombe na kukitupa chini, kisha akampushi Sabra na kumdondosha chini. Halidi aliingilia kati kwa kusema, Hanifa vipi? Vipi nini? Hanifa alimgeukia Halidi kwa hasira mpaka mume wake huyo alimshangaa sana. Hakuwa vile mke wake huyo. Ndipo Hanifa alipomsogelea Sabra pale chini na kumwambia, sikia, jukumu la kumwekea chochote kile ni langu. Huyu ni mume wangu, hivyo sitaki na sipendi kabisa. Sabra hakujibu kitu, alibaki akimtizama tu, maana hakumdhania kama Hanifa naye ipo siku angembadilikia. Kama vile alijikuta machozi yakimtoka bila kujua analia nini. Punde aliingia mama na kukuta hiyo tafrani pale sebuleni ikiendelea, ndipo alipouliza, vipi, nini kinaendelea hapa? Wote kimya. Ndipo alipomgeukia Sabra na kumwambia, halafu na wewe unasubiri nini hapa wakati unaona hapa ni pachafu? Ndipo Sabra alipojisogeza na kutaka kunyanyuka, Lakini alishindwa kutokana na kutokujisikia vizuri na kujikuta akirudi chini. Halidi alipotaka kumfuata alizuiliwa na mke wake Hanifa kwa kumshika mkono, kisha akamwambia, Halidi, na kuheshimu. Halidi alishangaa sana, mke wake ghafla amebadilika mno. Sabra alipoona vile alijitahidi pale chini na kuanza kuokota vichupa vya kikombe kile cha glasi. Wakati huo Hasani alikuwa anatoka chumbani kwake na kuja sebuleni, ndipo alipomkuta Sabra akiokota vichupa vya kikombe na kuviweka kwenye kiganja cha kushoto cha mkono wake. Alifanya hivyo huku mashavuni mwake akitokwa na machozi. Hasani alijikuta imani inamjia, ndipo akaondoka, kwani hakutaka kabisa kuendelea kutizama, angeingiwa na huruma zaidi. Unajilegeza tu, fanya haraka hapo chini, hujui kuna tafrija leo hapa na nyi wengine maandalizi yafanywe haraka, alizungumza mama na kufanya kila mfanyakazi achukue nafasi yake. Sabra alipomaliza kuokota vichupa akasimama, japo alikuwa anajisikia vibaya. Alijikaza tu na kwenda kutupa vile vichupa nje. Kila mfanyakazi alimwonea huruma, ila hakukuwa na jinsi ya kumsaidia, kwani mama akiamua ameamua, ndo hilo hilo, hakuna kupinga. Baada ya hapo Hanifa alikwenda chumbani kwake na Halidi aliamua kumfuata kwa nyuma na kumshika mkono, yaani mkono wake kwa nguvu, kisha akamuuliza, wewe una shida gani wewe? Hanifa aliutizama mkono wake ulivyoshikwa na Halidi, kisha akamtizama machoni mwake na kumwambia, kwani wewe ulikuwa unasemaje? Halidi alishangaa majibu ya mke wake na kujikuta mkono ukinyanyuka na kumpiga kofi moja maridhawa kabisa. Hanifa alidondokea kitandani na kugeuka kumtizama Halidi huku mkono ukiwa shavuni mwake, maana hakuamini kama Halidi alifikia hatua ile ya kumpiga kofi vile, na kumuuliza, ina maana hii ni kwa ajili ya Sabra, si ndio? Halidi hakujibu kitu, maana yeye pia hakuamini kama kampiga mke wake, ikabidi aondoke tu eneo lile. Sabra akiwa jikoni amekaa chini sakafuni, maana hakuwa akijisikia vizuri, ndipo alipoingia mama na kumfanya haraka asimame na kumsikiliza. Hivi wewe una shida gani? Hapana madam, alijibu kwa upole. Mama alimtizama mkononi na kukuta ana damu, ina maana vichupa vilimkata muda ule akati anaokota pale chini. Ndipo mama akasema, kitakachoendelea leo hupaswi kuonekana hata kidogo, na ukikiuka sheria yangu, unaona hizo damu zitakutoka nyingi zaidi ya hapo. Kisha mama akaondoka zake na Sabra akatulia tena chini. Ndipo akaingia mama mfanyakazi wa mle ndani, na alipomtizama aligundua ana vidonda mikononi mwake, akamuuliza, vipi, mbona upaki dawa? Sabra alishtuka, maana alikuwa kwenye mawazo yake, ndipo akamwambia, hapana, nipo sawa mama, usijali. Hapana binti yangu, halafu mbona kama unaumwa? Alisema vile mama akimgusa na kukutana na joto kali sana, ila Sabra akasema, nipo sawa tu, usijali, naweza kukusaidia kazi pia. Mama alimsikitikia na kusema, huwezi kufanya kitu binti yangu, hebu subiri nikupake dawa sawa eh? Sabra alijikaza, ila uvumilivu ulimshinda na kujikuta analia mbele ya mama yule. Mama alimwonea huruma mno, akamweka mapajani mwake na kumwambia, usijali binti yangu, wewe una moyo mzuri sana na uvumilivu, hivyo haya unatakiwa kuyashinda sawa eh? Ma, alisema Sabra kwa kwikwi. Basi tulia binti yangu. Usiku ulipoingia maandalizi yalikuwa tayari, huku wageni wakiwa wanaingia taratibu. Sabra akiwa jikoni anamalizia shughuli zake, ndipo alipomwona Halidi akiwa na wageni wakiwapokea. Alipowatizama lakini hakumwona Hanifa, akahisi kutakuwa na jambo dhidi yao, kisha akaendelea na kazi zake. Watu wakiwa wanaongezeka, ndipo mama alipomfuata Sabra na kumwambia, we hapo unasubiri nini? Haraka nenda chumbani kwako. Sawa madam, ila mimi. Kabla hajamaliza kuongea mama alidakia na kusema, nyamaza wewe, tena naona unachelewa kabisa. Ndipo mama alipoamua kumshika mkono na kuanza kumkokota kuelekea storeroom. Hassan akiwa busy na wageni wakipata stori za hapa na pale, ndipo alipomwona mama amemshika mkono Sabra wakielekea storeroom. Alishangaa mno na kujua nini kinaendelea pale, ndipo alipotaka kujua. Akawaga marafiki zake na kuanza kumfuatilia mama kwa nyuma. Mama alipofika mlangoni alifungua na kumtupia ndani Sabra. Alidondokea huko sakafuni, kisha mama akasema, Ole wako nikuone sura yako nje, nitakuua. Kaa hapa hapa, umenielewa eh? Alisema kwa ukali kidogo mpaka Sabra aliogopa na kujikunyata pembeni. Kisha mama akafunga mlango na kurejea kwenye sherehe. Wakati akiwa njiani anarudi, ndipo alipokutana na Hasani anakuja upande ule, ndipo akamuwahi na kumuuliza, Hasani, unakwenda wapi huko? Hapana, ila hapana kijana wangu, tulia, hebu tuende huku, kuna wageni wengi wanatusubiria, sawa? Alizungumza mama huku akimgeuza njia na kurudi alipotoka. Walipofika kwenye sherehe hiyo, mama alishika kipaza sauti na kusema, asanteni sana kwa kuja kwenye tafrija hii ya kijana wangu. Watu wote walipiga makofi kwa pamoja, ndipo mama akaendelea, tafadhali Hasani, naomba usogee mbele. Hasani alishtuka kusikia hivyo, maana hakutarajia kama mama angemuita mbele ya umati wa watu kama vile. Ndipo aliposogea, maana aliona sio vizuri kukataa, kulikuwa na watu wengi. Ndipo aliposogea mpaka alipo mama yake, kisha akasema, nashukuru Mungu kwa kunipa kijana msikivu sana. Pia nimefanya hivi kwa ajili ya furaha yake baada ya kumpoteza mke wake muda mfupi uliopita. Mama alisema huku akimtizama Hasani machoni mwake. Hasani alitabasamu tu, ndipo mama akaongeza kusema, tafadhali shika hii ukampatie yule atakayekuja kuziba nafasi ya marehemu mke wako. Hasani alishangaa baada ya kukabidhiwa pete ya uchumba na mama yake. Hakuelewa kabisa mama alimaanisha nini. Ndipo mama akamuonyesha mtu ambaye alitakiwa kumpatia ile pete. Kutokana na wingi wa watu alishindwa kukataa kile alichoambiwa, ndipo alipomsogelea mtu huyo ambaye alitakiwa kumpatia ile pete. Alipofika alimshika bega na alipogeuka alikuwa ni Hajra, msichana ambaye alimzoea kama rafiki yake tu, na leo ndo huyo anayemvisha pete. Aligeuka na kumtizama mama na wageni wengine, ndipo alipochukua mkono wa kushoto wa Hajra na kumvisha ile pete. Wageni waalikwa walipiga makofi ya pongezi kwao, kisha Hajra akamkumbatia na kumkisi kwenye shavu lake. Yeye alishia kumtizama tu, maana Hasani hakupenda kile kilichokuwa kinaendelea pale, ila mama alisimamia kila kitu. Upande wa Sabra akiwa storeroom iliyojaa kila aina ya uchafu uliotumika mle ndani, ila hakujali, maana ndio nafasi aliyoambiwa akae humo na mama. Pia hakujua ni kwa nini anapitia yote hayo. Alimwachia Mungu, japo alikuwa anasikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea huko nje, na kutokana na kujisikia vibaya alijikuta akilala sakafuni huku akihisi baridi kali mno mwilini mwake. Huku nje tafrija ilikwenda kama ilivyopangwa, kila kitu kilikwenda sawa, na Hasani na Hajra wakiwa wachumba, na siku ya ndoa ilitangazwa pia. Hanifa akiwa chumbani kwake ndipo alipokuja mume wake Halidi na kusema, Hanifa mke wangu nisamehe. Alimwomba msamaha mke wake kutokana na ugomvi uliotokea asubuhi. Hanifa hakujibu kitu zaidi, alimpisha kiti akae, ila Halidi alitambua makosa yake ya kumpiga kofi mke wake. Ikabidi amsogelee na kuanza kumbembeleza mke wake huyo. Hajra akiwa na mama walikuwa wakicheka sana kwa furaha yao, kisha mama akasema, sasa binti yangu, twende nikakuonyeshe chumba ambacho utakaa, maana sitaki ukae mbali mpaka ndoa itakapopita. Sawa mama, alisema Hajra huku akinyanyuka, na mama alimuongoza Hajra mpaka kwenye chumba ambacho Sabra alikuwa anakaa humo. Kilikuwa kimeshabadilishwa kwa ajili yake. Wow, mama, hiki chumba ni kwa ajili yangu? Aliuliza huku akizunguka zunguka chumbani mle. Mama akajibu, ndio binti yangu, ni pazuri sana, nimepapenda. Ndio binti yangu, alafu kaa chini tuzungumze. Hajra alitii amri na kukaa kitandani, ndipo mama akasema, Haji, mimi nimekuchagua wewe kuwa mkwe wangu na hakuna mwingine atakayekuja juu yako. Pia naomba umfanye Hasani awe kama zamani alipokuwa na mke wake Salma, sawa eh? Na kuahidi mama yangu nitafanya hivyo kwa sababu umenipa nafasi nilikuwa naitamani mno kuipata, ila wewe umenipa mama. Mama alitabasamu na kusema, nitafurahi zaidi ukifanya nitakachokitaka. Usijali mama, basi ngoja nikuache. Sawa mama. Mama alitoka na kumwacha Hajra ndani peke yake. Hajra alifurahi mno kupata nafasi ile.
ya kuwa na Hasani na anakwenda kwa mke wake kabisa. Sabra alipokuwa alikuwa anahisi kufa, maana homa ilipanda mno mpaka midomo ilikauka, ndipo alipoona atafia ndani. Taratibu alijitahidi kusogelea mlango ili hata kama kuna mtu basi anapita amsikie, lakini mama alifunga mlango kwa nje, hivyo hakufanikiwa hata kufungua. Ndipo alihisi nguvu kumuisha na kudondoka sakafuni. Hasani akiwa chumbani kwake alianza kuhisi kuna kitu hakipo sawa, ndipo alipotoka nje na kukutana na Hajra akitoka chumbani kwa Sabra alichopewa na mama kama chake. Ndipo Hasani akauliza, huko unatoka wapi? Hajra alicheka na kusema, usitake kuniambia kuwa hujui kuwa mimi nitakuwa naishi hapa. Hasani alihisi hajasikia vizuri, ndipo akamsogelea na kumuuliza tena, hiyo amri ametoa nani? Mmiliki halali wa nyumba hii. Hajra alizungumza kwa kujiamini sana na kumaanisha aliyetoa amri ni mama wa nyumba ile. Hasani alimwangalia tu na kumpisha apite naye kuondoka, ila Hajra akamzuia kwa kumfuata na kumkumbatia kwa nyuma, kisha akasema, nakuhitaji kwa leo. Hasani aligeuka na kumtizama kisha akamwambia, Hajra, hivi unadhani mimi naweza kufanya chochote na wewe? Una maana gani kusema hivyo? Hajra alimuuliza huku akimtizama usoni mwake. Siwezi na sihitaji. Kwani mimi nimesema nini kibaya? Nataka kuwa na wewe usiku wa leo, alizungumza Hajra huku akimshika mkono Hasani ambaye alikuwa anamtizama tu muda wote. Sio rahisi kama unavyodhani, alisema Hasani huku akitoa mikono yake kwa Hajra na kuondoka zake kuelekea chini sebuleni. Hajra alibaki kumtizama tu. Hasani alishuka mpaka sebuleni na kukaa kwenye sofa na kuchukua laptop yake kisha akaanza kupitia kazi zake. Wakati wa usiku ukizidi kuwa mkubwa, ndipo alipohisi akili yake haipo sawa kabisa na kujiuliza kuna nini kwani? Alijiuliza huku akifunika laptop yake na kutaka kwenda jikoni, ndipo alipokumbuka kitu baada ya kuona njia ya kuelekea storeroom. Taratibu akaanza kufuata njia hiyo, maana alimuona mama yake akiwa na Sabra akimleta upande ule, muda ule wa sherehe ikiendelea. Hasani aliendelea kuvuka milango kadhaa na mmoja kati ya milango hiyo kuna kitu alisikia, ndipo aliposogelea ule mlango na kuanza kusikia sauti ya maumivu ya mtu akiugulia. Alishangaa sana na alipozidi kusogea ndipo sauti ilivyozidi kusikika vizuri. Hasani alifika mpaka kwenye ule mlango ambao ulifungwa kwa nje, na alivyoona hivyo alichukua jukumu la kufungua na kuingia ndani. Hasani alipoingia ndani palikuwa na giza sana, ndipo alipotoa simu yake na kumulika tochi pande zote huku akiangaza angaza kama ataona chochote kitu. Taratibu aliendelea kutizama, ndipo alipokutana na nguo, na alipoitizama vizuri alikuwa anaijua ni ya nani. Ndipo alipomulika vizuri na kutana na Sabra akiwa hoi bin tabani. Hakuelewa chochote kwani homa ilikuwa ni kali mpaka midomo ilikauka na kubadilika rangi kuwa nyekundu. Hasani alishtuka na kumfuata alipo na kuanza kumtikisa kichwa huku akisema, wewe una nini? Sabra alikuwa haelewi kitu kwani ugonjwa ulimzidi na kumfanya asielewe chochote kile. Hasani alipoendelea kumgusa ndipo alipohisi binti yule ana joto kuliko kawaida. Yeye kama binadamu, moyo wa huruma ulimjia alipomkumbuka pale Sabra alipomtibia kidonda chake kwa upendo tu bila kujali ni nani. Ndipo alipomwacha pale na kutoka nje. Aliporudi Hasani alikuwa na glasi ya maji, ndipo alipojaribu kumpa lakini hayakupita kabisa, alitokea pembeni. Hasani kwa kiasi fulani alijikuta akimnyanyua Sabra kwa mikono yake na kumtoa nje na kuelekea naye kwenye gari yake na kumuingiza humo, kisha akarudi ndani kuchukua funguo za gari. Alipokuwa anatoka ndani, njiani alikutana na Hajra akamuuliza, vipi, wapi saizi na una haraka kweli yani? Hasani hakujibu, alimsogeza pembeni na kushuka ngazi haraka haraka na kwenda nje ambako kulikuwa na gari lake. Hajra hakujua kinachoendelea. Alichofanya alikwenda kumgongea mama yake. Hasani alifanikiwa kutoka na gari nje na safari ya kuelekea hospitali ikaanzia hapo, huku akiwa anamtazama kupitia kioo cha mbele ya gari. Muda haukupita tayari alifika hospitali moja iliyokuwa karibu na hapo na kumtoa Sabra Kule nyuma na kumuingiza ndani ya hospitali. Wahudumu na madaktari walimpokea tayari kumwanzishia matibabu. Hasani aliambiwa asubiri nje mara moja na alifanya hivyo na kusubiri majibu. Upande wa nyumbani watu wote waliamka na kazi hiyo alifanya Hajra kumwamsha kila mmoja, wakakusanyana sebuleni. Mama akasema, Halidi, hebu nenda kamtizame huko nje mwenzio. Mama anaweza kwenda lakini nikapishana naye. Kuwa na subra, yule ni mtu mzima, hawezi kupotea. Mume wangu, hebu fanya kama mama alivyosema, alisema Hanifa, mke wake huyo. Usijali mke wangu, Hasani atarudi tu. Mpigie simu basi, alisema Hajra, muda huo akionekana yeye kuchanganyikiwa zaidi kuliko hata mama yake mzazi, yani mama wa mtoto. Simu hapokei pia, alijibu Halidi akikaa kwenye kiti. Jamani, kimemkuta nini tena kijana wangu eh? Mama aliuliza huku akionekana kutaka kulia pia. Alipokuwa Hisani, usingizi ulikuwa hakuna kabisa. Alishindwa kujua ni kwa nini hapati usingizi. Siku hiyo ndipo alipoamua kutoka na kwenda kwa dada wa Sabra, japo ilikuwa ni usiku, lakini hakujali hilo. Alipofika alibisha mlango hodi, ndipo alisikika sauti ya kiume ikisema, nani wewe? Bila shaka alikuwa ni mume wa dada wa Sabra, ndio alijibu. Ndipo akasema, ni mimi Hisani. Kuna nini saizi? Aliulizwa tena. Hapana, moyo wangu hauna amani kabisa. Nahisi kuna kitu kwa Sabra. Ndipo mlango ukafunguliwa na kutoka dada na mume wake. Hisani, unahisi nini? Dada huyo aliuliza. Nahisi kuna kitu kitamkuta Sabra huko. Sijui ni shida gani lakini. Vipi, itakuwaje? Alisema dada. Hisani alishangaa, ndipo akauliza, itakuwaje vipi dada? Inatakiwa upige simu uulizie huko. Mume wa dada na dada mwenyewe walitizamana na kumwambia, kiukweli Hisani, si hatujui kabisa Sabra alipokwenda ni wapi, na mawasiliano hatuna kabisa. Hisani alioshangaa mno, mtu ameolewa halafu hajui amekwenda wapi. Ilikuwa ngumu kidogo kuingia akilini mwa Hisani. Akauliza, si nyie ndo mmemuozesha huko mjini eh? Kweli kabisa ameolewa, lakini hatujui hata alipokwenda, na ukizingatia ndoa ilikuwa kulazimisha, hata yeye hakupenda kabisa, na wala mimi pia sikutaka kabisa, alisema dada huku akimtizama Hisani. Wakati huo Hisani alihisi miguu kuishiwa nguvu na kufanya kukaa chini kabisa. Ina maana kama Sabra ameondoka vile, ina maana ametupwa haijulikani alipo, na hakuna msichana anayempenda kama Sabra. Waliahidiana mengi mno, na shangazi ndo aliharibu kila kitu. Hisani alikaa pale pale nje akitafakari sana jambo lile, na ndipo alipoamka na kuanza safari ya kurejea nyumbani kwake, huku miguu ikiwa haina nguvu kwa tukio lile ambalo limetokea. Hasani upande wake alibaki pale pale hospitali mpaka asubuhi palipokucha, akitizama afya ya Sabra inavyoendelea. Ndipo dokta alipomfuata na kumwambia, unaweza kwenda kupumzika sasa, maana hali ya binti inakwenda kwa vizuri, ila bado hajarejewa na fahamu. Okay? Ah, sawa dokta, nashukuru sana, alisema Hasani huku akimpa mkono dokta, na dokta alipokea na kusema, usijali Hasani, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba mgonjwa anapata nafuu haraka. Sawa dokta, ngoja nikuache basi. Haina shida. Hasani alimwaga dokta na kurudi nyumbani, ndipo alipokuta wote wakiwa sebuleni wamekaa wakimsubiri. Ndipo alipouliza, vipi hapa? Mama alimtizama kisha akamuuliza, ulikuwa wapi siku nzima kijana wangu? Hassan alimsogelea mama yake na kuketi pembeni yake na kumwambia, mama, rafiki yangu alikuwa anaumwa usiku sana, nilimpeleka hospitali, aliniomba hilo. Mama alimtizama kijana wake na kugundua amesema uongo, maana hakuwa na tabia kutoka usiku na anamjua vizuri. Kisha akasema, basi kijana wangu, ungesema. Unaona, unatufanya roho zetu zinakuwa juu juu mpaka saa hizi. Samahani mama, basi mnaweza kwenda kupumzika, alisema Hassan na kunyanyuka ili aondoke pale kuelekea chumbani kwake. Mama hakuelewa kirahisi hivyo na kumgeuzia shingo Halidi, maana ndo anamjua vizuri ndugu yake. Halidi naye akamchukua mke wake huyo na kuingia chumbani kwao. Mama akabaki kumtizama Hajra na kumuuliza, wewe ndo nini ambacho umefanya? Hapana mama, mimi nimeona ametoka bila kuaga na ndio maana nikawataarifu. Hajra akajitetea pale mbele ya mama yake ambaye Alikuwa anamtizama yeye tu, kisha akaondoka zake pale sebuleni. Upande wa Hisani aliwahi kuamka siku hiyo na kuonekana kuna sehemu alikuwa anaelekea siku hiyo, alijiandaa na kutoka nje. Sabra akiwa bado hospitali akiendelea na matibabu, taratibu alianza kupata fahamu zake na kufumbua macho na kujikuta yupo hospitali nzuri ya kisasa maridhawa kabisa, na pembeni yake akiwa dokta akaendelea kumpa huduma nyingine muhimu. Sabra alimwangalia sana na kumuuliza, tafadhali hapa ni wapi? Huku akijaribu kunyanyuka, ila dokta akamzuia kwa kusema, hapana, hutaki kufanya hivyo, wewe bado ni mgonjwa. Hapana, akaambia usijali, upo hospitali, ni salama tu, pumzika. Sabra alitulia na kurudisha kumbukumbu zake nyuma na kuona mara ya mwisho alikuwa storeroom na sasa yupo hospitali. Aligeuka na kumuuliza tena, samahani, ni nani amenileta hapa? Ni Msamaria mwema ambaye ni kijana mpole, usijali. Nani huyo? Amejitambulisha hivyo, sijajua hilo, aliongea dokta, huku Sabra akifikiria ni nani huyo Msamaria mwema, kijana mpole. Hakupata jibu, ndipo alipotulia na kuendelea kumtizama dokta akifanya kazi yake. Vipi Hisani, asubuhi asubuhi kwangu tena? Alisema rafiki yake Hisani na kumpatia kiti akalie. Hapana ndugu yangu, nimekuja kufanya ile issue ulioniambia. Rafiki yake alicheka na kumuuliza, lakini bro, si ulisema ni ya kijinga? Ni kweli, ila kuna mambo yanafanya nikubali kufanya hivyo. Ni kitu gani? Wewe fanya hivyo, halafu utajua ni kitu gani. Sawa, mimi sina shida, nitafanya hivyo. Jioni nitamleta kwako. Sawa ndugu. Hisani alimwaga rafiki yake huyo na kuondoka pale nyumbani. Palipokucha asubuhi kwenye jumba la mzee Ibrahim, watu walikuwa kila mmoja akiendelea na kufanya shughuli zake. Mama alipotoka chumbani kwake moja kwa moja alikwenda storeroom alipomfungia Sabra na kufungua mlango, lakini cha ajabu hakumuona, na taratibu alifunga mlango na kuanza kufikiria atakuwa wapi. Alipopata jibu moja kwa moja alielekea chumbani kwa Hasani na kubisha mlango. Hajra alifungua mlango na kukutana na uso wa mama, akamwambia karibu mama. Ah, Hasani yupo? Yupo ila bado amelala, muamshe mara moja. Sawa. Hajra alimtizama mama kisha akarudi ndani na kumfuata Hasani ambaye alikuwa amelala kwenye kiti na kumtikisa. Hey, mama anakuita. Hassan alishtuka na kumwona Hajra mbele yake, ndipo aliposimama na kutoka nje akamkuta mama akiwa sebuleni akimsubiri yeye, akamsalimu na kuketi pembeni yake. Hasani, hivi nikuulize? Mama alisema huku akimtizama Hasani machoni mwake. Hasani akasema, naam mama, uliza. Sabra yuko wapi? Mama hakutaka kupoteza muda, alikwenda moja kwa moja kwenye pointi. Hasani alimtazama bila kusema kitu, ndipo mama akasema, kumbe jana ulipotoka usiku ulitoka na Sabra, na kwa nini hukuniambia? Unafanya maamuzi yako mwenyewe? Mama, mimi sijaona baya lolote. Yule binti anaumwa, hivyo nilimpeleka hospitali, yupo huko, alijibu Hasani. Mama alisikitika sana na kumuuliza, hivi Hajra akijua inakuwaje? Tena swala hilo hilo, nitaka nikwambie kwamba sitaki mazoea na yule binti, yani binti Hajra. Tena sipendi awe anaingia chumbani kwangu. Hasani alisema huku akishika njia na kuondoka pale sebuleni. Alichukizwa mno. Mama alibaki kumtizama tu, kwani alimuona kijana wake amechanganyikiwa kweli kweli. Halidi muda huo ndio alikuwa anatoka chumbani kwake na kuja sebuleni kwao, ndipo alipomwona mama akamsalimu na kukumbana na swali la mama. Hivi unajua kitu ndugu yako anafanya? Mama, nini ambacho anafanya tena? Huoni au? Ah, mwache afanye anachokitaka kwa yule binti, kwa sababu yule ni mke wake mama. Mama alimtizama Halidi kwa makini sana na kusema, ah, kumbe na unajua anachokifanya ndugu yako, halafu umekaa kimya sio? Sina usemi tena mama, zaidi ya kumwacha Hasani afanye anachojua, kwa sababu pia ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Halidi alisema huku akimaliza kufunga vifungo vya shati lake, na muda huo mke wake alimletea saa yake pamoja na simu pia na kuondoka pale ndani. Mama alimwangalia sana Halidi muda huo akiondoka na kuona kijana huyo sasa anaota mapembe. Mama alibaki kumtizama tu kijana wake huyo na kukosa cha kusema. Muda wa mchana, Sabra akiwa bado yupo hospitali akiendelea na matibabu, Hasani alikuja muda huo Sabra alikuwa amelala kabisa, ndipo aliposogea na kukaa kwenye kiti. Hasani alimtizama sana Sabra, maana alipendezwa kila anapomwangalia na kuendelea kumtizama kulimvutia mpaka kumgusa pia. Ndipo alipojikuta ananyosha mkono wake na kutaka kugusa, lakini hakuweza, maana dokta alishafika muda huo na kumfanya ashtuke na kuacha alichokuwa anataka kukifanya. Oh Hasani, oh nimekuja kumwangalia tu. Okay, usijali, yupo vizuri tu. Pia ana dawa hizi anatakiwa kuendelea nazo, maana ana homa kali sana, hivyo atumie dawa hizi kwa makini sana. Samahani dokta, naomba nikuulize kitu. Uliza tu Hasani. Hivi huwezi kumpa sindano mbadala wa hizi dawa? Hapana Hasani, mimi ndo dokta, najua hivyo usipange hivyo. Sawa, ila akiamka utampa hii, itamfikisha nyumbani. Dokta alishangaa sana, ndipo akamuuliza, kwa nini wakati wewe ndio umemleta? Dokta, hiyo sio kazi yako. Hasani aliweka mezani na kuondoka pale ndani na kumwacha dokta akimtizama tu. Wakati huo Sabra aliamka na kukutana na uso wa dokta akimuuliza, vipi unaendeleaje? Nipo sawa tu, ila naomba niondoke maana nina kazi nyingi nyumbani. Hapana, wewe bado ni mgonjwa, alisema dokta huku akimzuia asinyanyuke kitandani na kumwambia, we ni mgonjwa, hupaswi kufanya chochote kile. Mlango ulifunguliwa na kuingia mama hospitalini hapo. Kisha akasema, ndo alivyokuambia kuwa ni mgonjwa huyo. Sabra alishtuka sana, moyo ulimwenda mbio sana. Baada ya kumwona mama, haraka alishuka kitandani na kusimama, ila dokta akasema, huyu anaumwa, hapaswi kufanya chochote kile. Mama alimsogelea dokta kisha akamwambia, huyu ni mzima kabisa, wewe fanya utoke hapa. Alimgeukia Sabra na Sabra bila kubisha alikwenda upande wake. Lakini huyu ana dawa anatakiwa kutumia. Kabla hajamaliza kuongea, mama alimtizama dokta kisha akamshika mkono Sabra na kutoka naye nje. Dokta alishindwa kuelewa kinachoendelea kabisa. Wakiwa nje, watu wengine walikuwa wanamtizama mama jinsi alivyomkokota Sabra, na moja kwa moja alikwenda mpaka kwenye gari na kumuingiza humo ndani, kisha akamruhusu dereva aondoe gari pale hospitali. Hanifa akiwa jikoni akiandaa chakula cha mume wake, na alikuja yule mfanyakazi ambaye mara nyingi anakuwa na Sabra, akamwambia, naona siku hizi madam unawajibika sana. Hanifa alimtizama tu bila kuongea kitu na kuendelea kupika chakula chake. Ndipo yule dada akaongezea kusema, jitahidi maana Sabra atakupindua. Binti ana adabu yule na juhudi ya kazi pia. Hanifa alimwangalia kisha akatoka na kuacha chakula jikoni. Yule mfanyakazi alipoona Hanifa ametoka ndipo aliposogea kwenye jiko na kuongeza spidi ya moto, kisha akatoka huku akisema, unamfanya kila siku mwenzako anafokewa tu, ila leo zamu yako. Muda huo mama ndo alikuwa anaingia ndani na Sabra na kumsukumia ndani, akadondoka sakafuni. Wafanyakazi wote walikuwa wanaitizama hilo. Pia Hanifa na Hajra, mke mtarajiwa wa Hasani, walishuhudia hilo pia. Ndipo mama akamuuliza kwa sauti ya ukali, ehe, niambie kilichokufanya wewe utoke nje na kumfanya Hasani akuone ni nini? Wewe unaumwa wewe? Sabra kwa uoga aliokuwa nao alijibu kwa kichwa kuashiria kuwa hakuumwa. Ndipo mama alipomsogelea na kusema, sasa kilichokufanya utoke ni nini? Hajra, mke mtarajiwa wa Hasani, akadakia na kusema, kwani kuna shida gani mama? Huyu kijakazi nilimkataza kuwa na mazoea na mume wako Hasani. Sasa sijui ana shida gani huyu. Hajra aliposikia hivyo alimgeukia Sabra ambaye alikuwa pale chini na kumpiga kibao shavuni mwake, kisha akasema, wewe kama humuelewi mama, ila mimi nitakutoa kazi. Mama, kama vipi? Huyu mtoe kazi aondoke tu. Hajra alimwambia mama, kisha mama akasema, usijali binti yangu, wewe niachie mimi. Hukumu yake ninayo, hata usijali, na hawezi kuondoka mpaka alipe hili. Na wewe mumeo anatoka na huyu, wewe upo humu ndani. Mama alipotezea pale pale mada ya kuondoka kwa Sabra, maana anajua hawezi kuondoka bila mume wake kumpatia talaka, na Hasani mwenyewe hata muda naye hana. Hajra aliposikia swala la mume wake mtarajiwa kutoka na Sabra na yeye akiwemo ndani, ilimtia hasira na kumfanya kumshika Sabra nywele zake na kuanza kumtikisa kichwa huku akimwambia, mpumbavu wewe, kwa nini unakuwa na mazoea na mume wangu? Wewe acha hivyo. Alitokea Halidi na kumtoa Hajra kwa Sabra kisha akamweka pembeni. Alimgeukia Sabra ambaye alikuwa machozi yakimtoka na kumfanya macho kuvimba na kuwa mekundu mno, kwani alivumilia maumivu ya kuvutwa nywele zake na Hajra muda huo alipokuwa akimtikisa muda mrefu. Wewe unafanya nini? Halidi aliuliza kwa sauti ya juu kidogo na kumfanya mama ajibu, wewe huona anachokifanya? Halidi alimwangalia sana mama yake na Hajra ndipo alipomgeukia Sabra na kutaka kumnyanyua pale chini, ila sauti ya mke wake ilisikika ikisema, Halidi, chakula tayari na kwamba mezani tafadhali. Halidi alimwangalia mke wake na kumgeukia Sabra kisha akampa ishara anyanyuke pale chini aende ndani. Lakini Sabra alikataa maana alikuwa anaogopa sana. Halidi hakuwa na namna tena, ilimbidi amsikilize mke wake, na Hajra naye alichukia na kukimbilia chumbani kwake na kujitupia kitandani kwa akilia sana. Mama alipoona hivyo aliamua kumfuata, na wakati huo Sabra alipata nafasi ya kunyanyuka na kuingia jikoni, maana ndio sehemu yake hiyo. Mama alimkuta Hajra akilia sana, ndipo akamsogelea na kumwambia, binti yangu usijali. Nisijali mama, wakati Hassan anafanya ujinga humu ndani, mimi nipo. Na ndiyo maana nikamwadhibu ili asirudie tena. Hapana mama, huyu aondoke tu, aondoke hapa. Mama aliwaza kidogo kisha akasema, hapana binti yangu, huyu ni mtoto wa kijakazi wangu, alipokufa akaniachia na ndio maana yupo hapa, hana sehemu ya kwenda. Yupo akilipa kwa ajili ya mama yake, hivyo usijali. Lakini mama, si unaona anavyofanya eh? Naona binti yangu, wewe niachie mimi. Mama alijitahidi kumbembeleza kwa hilo. Ndipo Hajra alipojilaza mapajani wa mama huyo mkwe wake, huku akiguswa kichwa chake, na mama alimpenda sana Hajra hajakuwa mkwe wake kwa kijana wake Hasani. Upande wa Sabra alikuwa jikoni, ndipo alipoona kwenye moja ya jiko chakula kitoa harufu mno. Taratibu alisogea na kuona ni kweli chakula hicho kilikuwa kinaungua. Haraka alitoa sufuria na kuweka kwenye maji na kujiuliza nani alikuwa anapika hapa. Sabra alijiuliza hapo, ndipo alipoamua kupika kile chakula tena, japo hakumjua aliyekuwa anapika mwanzo. Kwa juhudi zake zote alitumia ili kuandaa chakula kile na kwa umakini mkubwa, maana alikuwa akijisikia vizuri baada ya kutoka hospitali. Pia anajua lazima kitakuwa ni kwa ajili ya jioni inayofuata hapo. Hanifa akiwa mezani akimwekea mume wake sahani na vingine, alianza kuhisi harufu jikoni, ndipo akakumbuka kuwa aliacha chakula jikoni. Haraka aliacha alichokuwa anafanya na kuingia jikoni humo. Alipoingia Sabra alishtuka, maana hakudhani kama Hanifa ataingia vile na kumuuliza, dada vipi? Hanifa hakumjibu zaidi, alikwenda kwenye ile sufuria na kufunua. Ha, ndo nini hivi? Alisema Hanifa akimtizama Sabra, hakuelewa alikuwa anamaanisha nini, ndo akamuuliza kuna nini? Huoni hichi? Alisema Hanifa huku akimuonyesha ile sufuria yake. Sabra kweli aliona ile sufuria imeungua na chakula, ila hakumuelewa maana yake. Hanifa akasema, wewe ndio umefanya kazi hii? Hapana dada, nimekuta. Kabla hajamaliza kuongea, Hanifa akamkatiza na kusema, nyamaza wewe. Halafu kwa nini unakuwa hivi wakati ufanani kabisa Sabra? Sabra hakujibu kitu. Yaani kilichotokea pale sebuleni ndio kaamua hasira zako uje umalizie kwenye chakula changu eh? Sabra alimshangaa sana Hanifa kufanya hivyo, ila hata akimwambia hawezi kumwamini, ila akasema hapana, sijafanya hivyo mimi, nimekuta hivyo ndio maana napika hiki. Nyamaza wewe. Sasa nitampa nini Halid eh? Sabra alikaa kimya. Sasa basi hiki chakula kula wewe, halafu hiki cha madamu wako nachukua mimi, utajua utamwambia nini mama yako. Hanifa alichukua kile chakula alichokuwa anapika Sabra na kukiweka kwenye hotipoti alizoandaa kisha akatoka nje. Sabra alibaki kumtizama tu kisha akaanza maandalizi ya chakula kingine tena upya, maana hakuona vibaya, kwani hata kile alikiandaa kwa ajili ya kula wao pia. Sabra hakujibu kitu zaidi, aliendelea tu kupika chakula kingine kwa ajili ya jioni inayofuata. Hanifa alipofika mezani taratibu alianza kuandaa chakula kile kwenye moja ya sahani alizoandaa muda, na alipomaliza akasema, karibu mume wangu. Halidi alitabasamu na kufuata sahani na kuanza kula taratibu huku akimtizama mke wake, maana ameonyesha kubadilika tu baada ya kumwona Sabra. Halidi alikula na kadri alivyozidi kula ndivyo alivyozidi kumtizama Hanifa mke wake, ndipo akamuuliza, nani kapika hiki chakula? Kwa nini mume wangu umepika hiki chakula? Alimuuliza. Ndiyo, kwani vipi? Halidi alimwangalia mke wake sana, kwa kuwa chakula anachopika anakijua vizuri tu. Ndipo akasema, mke wangu, laiti ungekuwa unapika hivi kila siku ingekuwa vizuri sana. Hanifa alishusha pumzi, maana anajua kuwa kile chakula hakupika yeye. Ndipo akamuuliza, kwani chakula cha kila siku kipoje? Hapana, ni kizuri tu, ila cha leo ni zaidi kuliko mke wangu. Hongera. Hanifa alibaki kumtizama tu akitabasamu kwa pembeni, kwani hakupendezwa na jambo lile. Siku mbili zikapita, majira ya jioni Sabra alitoka jikoni na kwenda kuandaa chakula cha jioni mezani hapo. Wakati huo kila mmoja alikuwa mezani pale. Taratibu alianza kumwekea kila mmoja chakula kwenye sahani, ila alipofika kwa Halidi alistop na kuto kumwekea chakula, kwani alishaambiwa na mke wake, na yeye ni msikivu mzuri tu, hakupenda kumkwaza mtu pale mezani. Mama aliona hilo, ndipo akamwambia kwa sauti ya juu, wewe mbona huweki chakula hapo? Sabra alimwogopa sana Hanifa ambaye alikuwa anamtizama muda wote huo, ndipo akasema kwa sauti ya upole, hapana madam, mke wake yupo, hivyo ni jukumu lake. Wewe umeanza kuongea eh? Sabra alibaki kimya akimwangalia tu mama, ndipo Halid akaingilia kati na kusema, hapana mama, mke wangu yupo, atafanya hivyo. Ndiyo mama, nitafanya hivyo, alizungumza Hanifa na kusimama, kisha akaanza kumwekea chakula mume wake. Sabra aliendelea kuweka chakula mpaka pale alipofika kwa Hajra, na bila kusita alimwekea chakula, na Hajra bila kupoteza muda alianza kula bila shaka. Mama alimwangalia Hajra kisha akamkanyaga mguu kwa chini, na Hajra akamwangalia, kisha mama akampa ishara ageuke upande wake. Hajra bila kusita aliangalia na kumwona Hasani ametulia tu akiwa ana chakula mezani, wakati yeye mke wake mtarajiwa anakula bila hata kujali mume wake. Ndipo akamgeukia Sabra ambaye alikuwa anamwekea chakula mama na kumwambia, wewe kijakazi msumbufu, fanya haraka umwekee hapo mume wangu chakula tafadhali. Sabra aliinua shingo yake na kumtizama sana, kisha bila kusita alipomaliza pale kwa mama alisogea alipo Hasani. Wakati wote Sabra akifanya hivyo, Hasani alikuwa akimwangalia mno, kwani ni binti mpole mwenye ngozi nadhifu, japo hakuwa na matunzo yoyote, ila alibaki kama alivyokuwa tu. Kichwani kwake alijitanda mtandio mwepesi na kumfanya Hasani amuone sura yake vizuri tu. Alijikuta anavutiwa kumtizama kila wakati. Hasani alipenda sana kumtizama Sabra usoni mwake, kwani alimvutia mno. Sabra ambaye wakati huo hakuna taarifa yote kuwa Hasani anamtizama muda wote huo, alikuwa bize kumwandalia chakula. Hasani akiwa anamtizama alinyanyua mkono wake ili achukue kijiko, na kwa bahati mbaya aligusa mtandio wake na kumfanya Sabra abaki kichwa wazi. Sabra alishtuka mno na kugeuka kumtizama Hasani kwa hofu na kufanya wote kutizamana usoni. Na Hasani alishtuka haswa kwa kuona Sabra kila ngazi anazidi kuwa mzuri tu, macho yake mazuri meupe yenye kiini cheusi. Sabra kwa uoga aliangalia chini kwa Hasani, alizidi kuwa smart zaidi. Wakati tukio hilo likiendelea, wote waliokuwepo pale walishuhudia hilo bila wao kujua, wakiwa kwenye mshangao huo. Sabra taratibu alianza kuinama ili achukue mtandio wake uliokuwa chini ya meza muda huo. Kweli alifanikiwa kuinama na kuchukua mtandio, kisha akataka kurudi juu tena akiwa chini ya meza, na bila kuangalia alitaka kujigonga kwenye kona ya meza, lakini Hasani aliliona hilo na kumwekea mkono pale, ila haikusaidia kitu, maana Hajra alimtoa ule mkono na kufanya Sabra kujigonga kwenye meza. Ash, alisema Sabra huku akishikilia ile sehemu aliojiumiza, kwani damu ilikuwa inatoka muda huo. Hasani akamuuliza, vipi, umeumia? Hapana, nipo sawa, Sabra alisema huku akiwa amejishikilia kidonda chake kwa mkono mmoja, kwa akiendelea kumwandalia chakula kwa mkono mmoja. Wewe fanya haraka hapo uondoke hapa, alisema mama. Ndipo Sabra kumfanya atoe ule mkono alikuwa amejishikilia kidonda chake na kuanza kufanya kazi kwa mikono yote.
Wakati huo kidonda alichokiacha wazi kilikuwa kinatoa damu na kuteremka taratibu mpaka shavuni mwake na kudondokea kwenye mkono wa Hasani bila kujua. Alimaliza na kuondoka pale. Hajra hakupenda kilichotokea pale, alikunja uso mno na kuonekana akihema kwa hasira mno. Mama alipomwona akampa ishara kuwa atulie kwanza. Ndipo alipomwona Hassan akiwa na damu mkononi mwake, akamuuliza, vipi umeumia? Hassan alishtuka na kujitazama kwenye mkono na kuona ana tone la damu, kisha akasema, itakuwa ni tomato sauce, usijali, ngoja nikanawe tu. Hajra alimwangalia kwa muda na Hasani akanyanyuka ili kwenda kwenye sinki ambalo lipo pale sebuleni. Wakati huo Sabra akiwa anatoka jikoni na kutaka kwenda kwenye ile sinki analokwenda Hasani, ila alisita, ikabidi asimame kwanza. Hasani hakumuelewa alikuwa na kitu gani. Sabra alipoona Hassan anamtizama sana, akataka kuondoka, ila ghafla alijiziba mdomo na kwenda haraka kwenye sinki na kuanza kutapika. Mama Hajra, Halidi na mke wake pamoja na wafanyakazi wote walimshangaa mno na kupigwa na butwaa, hususan Hasani alikuwa zaidi yao akiwa haamini anachokiona. Upande wa Hajra alikuwa hajui aseme nini wakati ule. Mama alisimama haraka na kwenda hadi alipokuwa Sabra na kumshika mkono, kisha akamwambia kwa ukali, una nini wewe? Sabra mwenyewe alikuwa hajui ana shida gani, alibaki tu kumwangalia mama machoni mwake. Hasani hakuweza tena kubaki pale, aliondoka na kwenda chumbani kwake. Hajra naye alimfuata kwa nyuma na watu wakaingia ndani, na Hasani alimgeukia Hajra na kumwambia, Hajra, tafadhali toka nje. Kwa hiyo umeamua kunifanyia, si ndio? Haji aliuliza kwa hasira. Sijui namaanisha nini? Alimuuliza naye huku akimwangalia. Namaanisha nini wakati huoni unachokifanya? Alisema kwa ukali Hajra na kumfanya Hasani aamshe hasira zake. Hajra, please toka nje. Hajra alicheka na kwa dharau kisha akasema, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Yaani nimekudharau Hasani, kisomo chote ambacho umekisoma unakwenda kutoka na kijakazi wa ndani kwenu. Hasani alimtizama sana kisha akamkaribia na kumshika mkono, kisha akafungua mlango na kumtoa nje. Hajra hakuweza kuamini kama ni Hasani kweli. Alishusha pumzi, ndipo alipoingia chumbani kwake. Punde aliingia mama na kumuuliza, binti yangu vipi? Yaani mama, siwezi tena. Hii ni aibu tupu. Yaani mume wangu mtarajiwa anatoka na mjakazi wa humu ndani. Hapana, siwezi. Na isitoshe ana mimba. Niache tu niende kwetu. Na sijui baba akilisikia hili sijui kitakachowakuta. Hajra alisema kwa kipaki vitu vyake, ndipo mama alipomshika mkono na kumkalisha kitandani, kisha akamwambia, binti yangu, hebu niamini mimi eh? Mama, nakuamini vipi tena? Aha, wakati mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Upo humu ndani. Sawa, ila naomba utulie, wewe ndo mke wa Hasani, sawa eh? Mama, unazidi kunichanganya kabisa. Nitawezaje kuwa mke wa Hasani wakati mjakazi tayari ni mjamzito? Hana mimba yule. Siwezi kuamini wala kukuamini tena, siwezi kabisa. Hajra alipaniki kweli kweli, ndipo mama akasema, niamini binti yangu, wewe Hasani anakuoa. Lini? Hajra aliuliza huku akiwa amemtolea macho mama yake mkwe huyo. Ndipo mama akamjibu bila kuwaza wala kufikiria, kesho. Kesho Hasani anafunga ndoa na wewe. Hajra hakuamini kama mama angesema vile, ndipo akamkumbatia na kusema, kweli mama? Ndiyo binti yangu. Mama alizungumza vile wala hakuwa na uhakika sana, ila alijiamini mno. Sabra akiwa yupo jikoni, jasho jingi lilikuwa linamtoka, ndipo alipoingia mama. Alishtuka kumuona, kwani alikuwa na hasira mno. Ndipo akamsogelea na kumwambia kwa ukali, una nini wewe? Sabra alibaki kumtizama tu na kukaa kimya. Ndipo mama akamshika tumbo kwa nguvu mpaka Sabra akatoa sauti ya maumivu. Madam, naumia. Kama humu ndani kuna uchafu wote tumboni, yaani tumboni kwako, basi nitahakikisha na utoa kwa mikono yangu mwenyewe. Mpumbavu wewe. Mama alimkunja mwisho akamwacha. Sabra alirudi nyuma kwa maumivu, maana alikuwa anaumia haswa. Kisha akamwambia, na nisije kusikia kuwa una ujauzito wa Hasani kijana wangu, nitakuua. Mama alimtolea macho sana Sabra mpaka akaogopa mno, kisha akatoka nje.
Sabra alikimbilia glasi ya maji maana alihisi vibaya mno. Akanywa maji na kushusha pumzi. Mama alitoka nje na kuanza kupiga simu sehemu mbalimbali ili kuwapasha habari ya harusi ya kijana wake siku inayofuata. Hassan akiwa chumbani kwake aliumiza kichwa mno kwa tukio aliloliona kwa Sabra na hakujua ni kwa nini alikuwa anaumia haswa. Hassan alichukua pombe kali na kuanza kunywa angalau kufuta ile picha, lakini bado ilikuwa bado kichwani kwake. Hakika alikunywa ni tofauti na mwanzo, kwani uzuri wa Sabra ndio ulikuwa sababu ya kujikuta anaumia kwa ajili yake tena kweli kweli, na kila anapoangalia alikuwa anamuona Sabra, na akijumuisha na tukio ambalo limetokea pale sebuleni, alijikuta anapata wazimu aisee. Hassan akiwa chumbani kwake akipata pombe kali usiku huo, kwani aliamini itamuondolea mawazo kipindi kile. Sabra alipomaliza kazi zake jikoni alitoka taratibu na kuelekea kwenye chumba cha wafanyakazi wote wanapolala, naye akajumuika pia kulala humo, ila mmoja wa wafanyakazi akamuuliza, hivyo we dada, una siku ngapi hujabadili nguo? Nenda kule chumbani kwako akakupe nguo hata moja eh? Sabra alitabasamu na kusema, wazo zuri, ngoja nijaribu kulifanyia kazi. Sabra alinyanyuka kitandani pale, kisha akatoka nje na kuanza kuelekea juu chumbani kwake alipokuwa anakaa mwanzo. Alipofika mlangoni alibisha hodi. Kama kawaida ya muungwana, anapofika mlangoni kwa mtu hubisha hodi mara tatu. Hajra alipokuwa ndani alisikia hodi akiwa juu ya kitanda, alihisi ni mfanyakazi, ndipo akamruhusu aingie ndani. Sabra aliposikia hivyo akakunja kitasa na kuingia ndani. Hajra alipomwona Sabra ndo ameingia ndani, alishuka kitandani na kumsogelea kwa akisema, ehe, bora umejileta mwenyewe humu ndani. Hivi unajiona wewe ni nani mpaka unathubutu kulala na wanaume za watu? Sabra alishtuka kusikia hivyo, kisha akasema kwa sauti ya upole, hapana, sijafanya hivyo. Nyamaza wewe. Hivi unanionaje mimi labda? Mimi ndo mke wake Hasani. Sasa kukaa na mume wangu karibu sitaki. Na tena hiyo mimba kaitafutie baba, sio Hasani wangu. Umenielewa eh? Sabra alimwangalia tu maana alikuwa haelewi Hajra anamaanisha nini, ndipo akasema, sawa, lakini mimi nimekuja kuchukua nguo zangu. Hajra alimgeukia Sabra kwani anajua kile chumba amepewa yeye na hakuna mwingine. Akamuuliza, nguo zako humu ndani? Ndiyo, alijibu Sabra huku akiwa anamtizama Hajra. Ndipo alipomwona anabadilisha sura akamwambia, hapana, nimeagizwa na aliyekuwa anakaa humu ndani kuwa nguo zake nichukue mimi, na ndio maana nikakwambia ni zangu. Hajra hapo kidogo akatabasamu na akili yake ilikuwa inajua Sabra ndo alikuwa anaishi mle. Ni kweli, lakini Sabra alijua Hajra akijua hilo atachukia sana, na ndio maana hakusema vile. Haya, pita uchukue haraka, alisema Hajra na kumfanya Sabra asogelee kabati na kuanza kuchukua nguo anayohitaji kwa muda ule. Nguo zilikuwa ni nyingi, aliletewa na mume wa dada Hanifa ambaye ni Halidi siku za nyuma zilizopita. Sabra alichukua moja na kufunga mlango wa kabati, kisha akataka kuondoka, ila Hajra akamwambia, na hizi nyingine unamwachia nani? Sabra alimgeukia Hajra na kumwambia, samahani, sitaweza kuchukua zote, ila naomba niwe nakuja kuchukua moja moja, maana sina pa kuziweka zote hizo. Hajra alimwangalia kwa dharau kisha akamwambia, hukutakiwa kabisa kuwepo hapa. Sabra hakujibu kitu, alibaki akimtizama tu na kurudi nyuma ili ageuke aondoke. Ndipo Hajra alipomshika nywele zake na kumfanya arudi nyuma mzima mzima. Nisikilize kwa makini, siku nyingine nikikukuta na mume wangu karibu tena, nitakuja kuzikata hizi nywele ubaki na bila kitu. Haya, potea hapa. Hajra alimwachia na kumfanya Sabra amgeukie. Alimtizama sana kisha akafungua mlango na kuondoka pale ndani. Sabra alitoka nje huku akiwa amejishikilia kichwa chake, kwani nywele zake zilipovutwa na Hajra aliumia sana na hakuwa na namna zaidi ya kumwacha tu afanye kile ambacho anajisikia. Wakati anazidi kushuka ngazi kuelekea chini, ndipo alipojaribu kutafakari maneno aliyoambiwa na mama. Humo tumboni mwako kama kuna uchafu wowote, nitahakikisha na utoa kwa mikono yangu mwenyewe. Pumbavu wewe. Yalikuwa ni maneno ya mama, pia akaunganisha na maneno ya Hajra. Mimi ndo mke wa Hasani na hiyo mimba kaitafutie baba, umenielewa wewe?
Sabra hakuelewa kabisa, ndipo alipokumbuka siku alipokuwa na Hisani akiwa kijijini kwao akiwa ndani kwa ajili ya ndoa. Siku hiyo alijitolea kabisa kwa Hisani kwa kumwambia, kama hutakuwa wa kwanza kunioa basi ni bora huwe wa kwanza kujua mwili wangu. Sabra alisema huku akijitoa mtandio wake na kuweka chini, kisha akaanza kufungua zipu ya gauni lake. Ndipo Hisani alipomsogelea na kumshika ule mkono ambao ulitaka kufungua zipu. Wewe unatoka wapi huko? Ilikuwa ni sauti ya mama iliyomshtua kwenye mawazo yake, ndipo akajibu, nimetoka huku. Sabra alibabaika, maana alimwogopa sana mama yule. Wapi? Huku juu madam. Mama alimtizama kisha akampita na yeye kupandisha ngazi kuelekea juu. Sabra alimwangalia kisha haraka alikwenda kwenye kile chumba cha wafanyakazi kulala humo. Akiwa amejinyosha mwili alianza kusikia minong'ono ya wafanyakazi hao wakisema, yaani humjui huyu madam vizuri eh? Acha tu, yani kabeba mimba ya mtoto wake bila madam kuruhusu hilo. Na sijui itakuwaje jamani. Namuonea huruma kweli huyu dada. Sabra aliwasikia vizuri tu na kuachana nao, akafumba macho na kulala kwani alichoka sana siku hiyo. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Binti Sabra, ama waweza kuita Dangerous Love, yani penzi la hatari ama upendo wa hatari. Tukutane katika sehemu ya 4 tuweze kujua ni nini ambacho kitatokea. Je, huyu binti Sabra ana mimba na hiyo mimba ni ya nani? Maana hatukuona kabisa hapo mwanzo kama alilala na Hisani ama amelala na Hasani. Hii mimba kama anayo kweli ni ya nani? Na ikigundulika kweli ana mimba, madamu huyu atamfanya nini huyu binti Sabra? Maana huyu madam ni simba jike. Haya jamani, tukutane katika sehemu ya 4 ili tuweze kujua nini yote ambayo yamo ndani ya huu mkasa wa binti Sabra. Binti huyu Sabra anataka kutuambia nini kwenye mkasa wake huu wa maisha yake ambayo aliyapitia. Lakini jamani, story jamani, inasikitisha, hata mwenyewe nasikitika sana. Yaani kuna muda nasimulia mpaka najisikia vibaya eti. Oh guys, lakini bado story tunayo na tutaendelea nayo. Basi niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asanteni sana kwa kumchagua Binti Trish na kuniamini kuweza kuwasimulia kisa hiki cha Binti Sabra. May God bless you all. Love you so much. Bye bye.